Mnaendeleaje mke wenzangu? Leo nimewaletea dawa yetu, kila mtu hii anaifahamu, cactus kwa Kiingereza. Cactus kwa Kiingereza. Hichi kitu umeshawahi kukutana ukiwa unatembea unakiona? Ukiwa unatembea unakiona. Sasa hicho kitu kinakinga boma yako. Lakini kuna vile vitu ambavyo kuna chenye unakuta vingine ni vikubwa zaidi ya hapa. Sasa hichi kitu ni kinakinga boma yako. Tafadhali, watu mmejenga sana manyumba, lakini manyumba mpaka hapo kwa lintels umetoa msingi, ikifika kwenye madirisha inakwamia hapo, inakwamia kwa lintels. Nyumba wanaziroga. We mwenye ameweka hela, mwenye muhusika wa hiyo nyumba, unaona umeanza kurudi nyuma. Unajiuliza kwa nini? Kwa ile nyumba yenye ulijenga, lakini wewe hukujua. Eh? Wewe cameraman, sogea hapa. Hebu sogea. Hebu sogeza hapa waione. Hii ni kinga. Inakinga mwili wako. Unaweza ukaitwanga, ukaianika, tukatoa unga. Kuna dawa nyingine inachanganywa, mtu unajichanja, huwezi kurogewa. Na tena ukiwa una kinga, kinga mali yako, kinga shamba yako, kinga boma lako, au umeanza nyumba, umeanza ka project, tafadhali. Umeanza project. Usizani kila mtu anapenda chenye unafanya. Hiyo kazi ulipo, sio kila mtu anakutakia hiyo kazi. Sio kila mtu anakupenda. Binadamu anataka yani ukae chini ya miguu yako. Ndara uishone, kiatu ikishone. Sasa wewe umeenda kupanga project yako, umeenda kujengea mama yako nyumba, kujengea baba yako nyumba, kujenga manyumba yako ya kifahari, na pesa umepambana, umetoka nayo Ulaya na hauna kinga. Unaanza hivyo hivyo msingi bila kuweka kinga. Basi ukianza nyumba hapo mashida yanaanzia hapa hapo. Wenzangu, mjiwekee kinga. Hii kinga yako hii. Nakata, nakuwekea kadawa kingine, unaenda unachimba kwenye msingi. Au kwenye biashara yako yenye unajua ndio hiyo biashara ni permanent. Jigange mwenzangu. Hakuna atakaye kuganga.